DC hapa amenieleza kwamba leo ni siku ambayo mwisho wa mwezi mmejiwekea hii mpango mzuri sana. Lakini kama mtakumbuka, masheha niliwaagiza na nikatoa agizo hili kwamba kila weekend, ama iwe mwisho wa mwezi ama iwe mwisho wa wiki, lakini kuhakikisha kwamba tunajiwekea mpango mzuri wa kufanya usafi mkishirikiana na wananchi wetu. Niseme DC, hongereni sana kwa kuanza kutekeleza maagizo haya kwa vitendo kabisa. Hongera sana. Na niseme kwamba tukio hili mlilolifanya leo litaingia katika historia, kwa sababu mara nyingi mambo haya yanapojitokeza si aghalabu kutokeza wananchi wenyewe walioko kwenye maeneo husika. Leo nimepata moyo mkubwa wa kuona kwamba yale mema yajayo yanafurahisha, si tu kwa Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake, lakini hata kwa wananchi wetu sasa kwa Mheshimiwa Rais wao. Hongereni sana. Leo tumekuja hapa Daraja Bovu, maeneo ya madukani. Tumeona wenyewe hali halisi za mazingira ya hapa. Lakini pia ametokea mwananchi hapa ameenda kutuonesha na kuna mtaro kule unatakataka upande wa pili wa maeneo haya. Nitoe wito kwa wananchi wetu ambao bado wamejifungia majumbani. Usafi ni utamaduni wetu wa Zanzibari na wa Tanzania. Ni nafasi yetu kutumia nafasi kama hizi kushirikiana kwa pamoja, kushirikiana na serikali ili tuweze angalau siku ya leo ya weekend kuona tunapata muda wa kufanya usafi. Usafi sio nguo tu na wewe na kukoga, lakini hata kwenye mazingira yako ambayo yanakuzunguka. Tumeona mazingira ambayo kwa kweli hayaridhishi. Na bahati mbaya sana, eneo ambalo leo tumefanyia usafi, mbele yetu kuna msikiti, lakini upande wetu mwingine kuna msikiti ambao tayari ulishaondoka kuwa ni mazingira ya msikiti, tukahamisha msikiti mwingine. Nyote mpo wengi hapa Waislamu na mnaamini kwamba alislam nadhifu fatanadhafu. Siku kama hii DC ambayo mmeipanga kufanya usafi katika maeneo haya, maduka yote kwa wakati unafanywa usafi. Masheha, naomba niwaagize hilo, maduka yote wakati wa usafi yafungwe mpaka usafi umalize, ili watu hao nao wawe ni sehemu kushiriki katika usafi wao. Tukifanya hivyo, tutaamini kwamba uzalendo na wao wanao katika kusukuma gurudumu la maendeleo nchini. Tunapozungumza tunampenda rais wetu, tuzungumze kwa vitendo. Tuzungumze tukiwa tunamaanisha kwamba tunampenda rais wetu. Rais wetu anachukizwa na uchafu. Sote tunapaswa tuguswe na jambo hili. Yote kwa yote, mkuu wa wilaya na timu yako nzima pamoja na wananchi na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama ambao mmeshiriki hapa. Nimefarajika sana leo mkuu wenu wa mkoa, baada ya jana tu kuona Mheshimiwa Rais wetu ametembelea maeneo na akawa anajaribu kurekebisha na kuona maono yake yeye katika kuona tunaweka mji wetu msafi. Leo ikasadifu kuwa ndio siku yetu ya mwezi katika kuona namna gani tunasafisha mji wetu. Mimi niseme tukio lenu la leo limekuwa kama ambalo limepokea maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Hongereni sana.
Kweli katika wilaya hali ya usafi haipo vizuri, lakini kutokana na hilo basi tumeamua kupanga mipango mbalimbali ya kuona tunaondosha swala hili la uchafu, na hii imesababishwa katika wilaya yetu, kwanza hatuna maeneo ya kutosha ya kuweka taka, lakini na namna wananchi wanavyotupa taka ovyo, majumba mabovu, maboma yale wameyageuza kuwa madampo ya taka, lakini kwenye mitaro wanatia taka. Sasa kwa kushirikiana manispaa yetu ya Magharibi A tumejipanga na tumeanza vizuri kuondosha taka katika mitaro. Tumeanza na mitaro kwa sababu tunajua tunaelekea katika mvua za masika. Kwa hiyo tukaanza karibu mwezi mzima. Eneo hili ambalo leo tumekuja mwezi mzima tumefunga kambi katika eneo hili. Lilikuwa chafu sana.
Leo tupo katika swala la usafi, ni mwendelezo wa juhudi ambazo tunazifanya katika maeneo yetu. Hili eneo la Daraja Bovu limeonekana ni eneo sugu sana kwa uchafu kusema kweli. Tumeandaa program maalumu la kuhakikisha hili eneo linakuwa safi.
Na hususan katika maeneo ya barabara ambayo ni uso wa wale wageni kupitia na watu wengine. Kwa leo tumekuja hapa ili kuhakikisha pia na wananchi wanashughulika na swala la usafi. Ni agizo kwa lile tunalichukua na tunahakikisha sasa hivi kila mwisho wa mwezi ambao tunafanya usafi tutahakikisha wafanyabiashara wote, wafanyabiashara wenye maduka wote watafunga maduka hadi hapo utakapomaliza hili swala la usafi.
Kwa vile rais mwenyewe alianza na sisi inabidi lazima tufuatilie, na zoezi limekwenda vizuri. Isipokuwa tunashauri kwa serikali kutupatia vifaa kwenye shehia, kwa sababu kwenye shehia kuna vijana wanataka kufanya usafi lakini vifaa hamna. Hamna reki, hamna mabero, hamna mafyagio. Hivyo tunaomba tusaidiwe katika mashehia yetu. Na si shehia nyingi tu hazina vifaa vya kufanyia usafi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.